Saumu ni kitendea kazi cha kutengeneza nini? Tabia. Kitendea kazi kivipi? Kwanza kabisa, yuhaqiqu attaqwa, ni tabia hiyo kwamba inahakikisha mtu anapata uchamungu. Wattaqwa hiya malakul akhlaq, na uchamungu ndio mfalme wa nini? Wa tabia nzuri. Liannaha, kwani hiyo uchamungu tuhamilu ala fi'li kulli khuluqin sani, inakupelekea katika kufanya kila tabia mzuri. Walbu'du an kulli khuluqin dani, na kuacha kila tabia iliyokuwa mbaya. Nini? Ukiwa nini? Ukiwa na takwa. Takwa pia yuhaqiqu ashukr, ambayo ndio jambo tunatakiwa wanashukuru. Washukuru min ummahatil akhlaq, na kule kushukuru ni katika mama za tabia njema. Kushukuru, vile hata watoto wakipewa kitu wanatakiwa wazoezeshwe kusema asante, asante, kwa sababu ni sehemu pia ya kushukuru. Nashukuru, shukrani ni sehemu ya kushukuru, kwa sababu kushukuru ndio ummahatul akhlaq allati yanbathiqu anha furuu kathira min furu'il khair, ambayo ndani yake zinazalikana matawi mengi sana ya nini? Ya khairi, kwa sababu ya nini? Ya kushukuru. Sasa utaona kwamba saumu ndio markaz, ndio kitendea kazi cha kuleta tabia kama nzuri kama hizo. Hata saumu wenyewe ili ikubalike kisawa sawa, lazima ufanye mambo yote ya akhlaqi yale yaliyokuwa mazuri mazuri, kama wanavyotuambia kwamba la yakunu saumu maqbulan hata yuaddi ala asasi akhlaqi, mpaka iwe imejengewa katika ile misingi ya kitabia mzuri. Wa huwa albudu an kulli radhilati, kwa mfano kuacha kutukana, kuacha kusengenya, kuacha kusema wewe, kuacha kusema uongo. Wa huwa albudu an kulli radhilatin tad'u ilaiha an-nafs au ash-shahwa, kila jambo baya twevu ambayo nafsi na shaitani na shahwa na matamanio ndio zinaziita uende ukafanya mambo kama hayo. Kwa hiyo ukiepukana nayo, basi wewe utakuwa uko katika funga ya hali ya juu, kwa sababu umefanya jambo la akhlaq. Hata Mtume swalla salam katika hadithi sahihi ya mapokezi ya Bukhari anatuambia, man lam yada qaula zur, mtu ambaye haachi kusema uongo wala amal bi, na akatendea kazi akaufanyisha uongo uwe ndio kitu yake, falaisa lillahi haja, basi Mwenyezi Mungu hana haja yoyote na yeye, fi an yada ta'ama wa sharaba, kuacha chakula chake na nini na maji yake. Kwa hiyo saumu ndio markazi ya kutengenezea tabia. Ndio maana katika hikma ya kusharishwa saumu, tabia zetu ziwe nzuri. Sasa ndio maana tunapenda kuambia watu wafanye maandalizi. Ukishakuwa na maandalizi, basi bila shaka mbele huko tabia zinanyoka, zinakuwa katika namna nzuri. Ndio maana Mtume akatuambia laisa siyamu, sio kwamba funga, minal akli washurbi, basi kunywa na kula na kunywa tu basi ukajizuia namna hiyo basi imetosha. Wa innama siyamu minal laghwi warafath, kwani hakika ya saumu inazingatiwa ni pale unapokuwa umeacha nini? Porojo porojo, laghwi, mambo mabaya, warafath, na mambo machafu. Fa in sabaka ahadun, ikiwa atakutukana mmoja yeyote, au jahila alaika, au amekufanya wewe ni mjinga yote, faqul inni saimun, inni saimun. Hayo ndio mafunzo ya Mtume. Sasa yote ni nini? Ni akhlaqi ukiziangalia. Ndio maana katika hikma ya kusharihishwa saumu ni mtu kupata tabia njema, tabia nzuri. Baada ya ukumbusho huo mchache, topic inayokuja ni kuzungumzia masala mazima ya vipi unathibitika mwezi. Na leo tuko katika mwisho mwisho sana ya miezi yetu, zilibakia siku mbili zaidi, maana leo 27, 28 na 29. Mwenda 29 ndio watu wanaangalia mwezi. Ukiona siku hiyo hiyo ndio zibaki siku mbili, hujaona siku hiyo tunakamilisha siku 30 kwa ajili ya kuingia ndani ya mwezi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia kuchunga namna gani mwezi utaingia. Ndio maana maulama wakaweka topic inayosema bimadha yathbutu shahru Ramadhan, kwa kitu gani unathibiti ule mwezi wa Ramadhan, ambao mara nyingi kunakuwa kuzingine unatokea utata. Ni masala ya kukumbushana, mara nyingine kwa mwezi umeonwa kwa sura ipi, kivipi?
Mwezi ukionwa kwa mtu mmoja ndio wote wafunge, au ukionwa kwa maeneo maalum ndio wafunge wao, wengine wasifunge. Ni masala ambayo yanahitajika kukumbushwa pia, kwa maana kuna mwezi kama tunavyojua kwa lugha zetu nyepesi kwamba kuna mwezi wa kimataifa na kuna mwezi wa kitaifa. Yote hayo yapo katika masala ya dini, yanatakiwa yaelezwe, watu waache ile marumbano, waache na magomvi, kwa sababu zote hizo ni ijtihadi ya ulama kutokana na kumfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila mmoja akatetea hoja yake. Aliyosema bwana, mimi nitafungua au nitafunga kutokana na mwezi wa kimataifa, ana hoja zake, na yule sema bwana, mimi hapana, sitofungua wala sitofunga kwa mwezi wa kimataifa, nitasubiri mwezi wangu wa taifa langu ndio nifungue, na wao wana dalili zao. Kwa hivi ndio natakiwa sisi tuishi, tusiwe watu wa kugombana gombana kwa masala ambayo tunasema ni fariyati masail, ni mambo ya matawi matawi. Kupishana ni jambo la kimaumbile, lazima tupishane fikra katika ule ufahamu. Hatuwezi kuwa wote tuna ufahamu mmoja, lakini lilikuwa baya ni kule kulazimishana ufahamu wa fulani ndio sahihi, wengine sio sahihi, wakati wote wamejitahidi. Na mwenye kujitahidi ana ujira mara mbili, ujira wa kupatia atapata mara mbili, na ujira akikosea anapata kwa nia njema ya kujitahidi katika masala ya dini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akituwafikia, kesho inshallah tutazungumzia masala bimadha yathbutu shahru Ramadan, kwa kitu gani unathibiti mwezi wa Ramadhan, na pia tutakumbushana kidogo masala ya nia, kwa sababu huenda mwezi ukaingia kabla ya hapo na wengine wakatimiza. Pia inahitajika nia tujue katika kutia nia zetu kuna mfumo gani na mpango gani. Mwenyezi Mungu kwa haya machache atujalie miongoni mwa ambao yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Kama kuna swali moja